We all know kwamba Shetta, moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi na shirika la Sawa Tanzania ambalo linasimamia haki za wanawake na watoto, yani masuala yote ya ukatili wa kijinsia wa watoto, lakini pia kwa upande wa wanawake. Sawa Tanzania ndio shirika ambalo pia linashughulika na hayo mambo, na of course Shetta ameonyesha kuguswa na tukio ambalo limemtokea dada yetu Wema Isaac Sepetu. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia maneno ambayo ya kashfa, si maneno mazuri kwa wasanii tofauti tofauti, na sio tu watu maarufu, bali watu wengi wamekuwa wakikutana na haya matatizo kwenye maswala kabisa haya ya kimtandao. Unakuta kuna wengine ambao sometimes wanavujishiwa video zao za utupu, na hii imekuwa ikitokea mara kadha wa kadha. Na Shetta ameonyesha kuguswa na tukio la Wema Sepetu kuongelewa vibaya na Aristote na kuweza kuweka wazi kwa kuongea maneno mengi sana. Ameandika ujumbe mrefu sana ambao unasomeka: moja ya ukatili mbaya duniani ambao umeleta matukio mengi ya kutisha na unaendelea kusababisha mambo mengi ya hatari katika maisha yetu sisi hapa duniani ni ukatili wa kihisia na ukatili wa kimtandao. Upelekea mpaka vifo muda mwingine. Watu wanajiua kwa ukatili wa namna hii. Tushasikia sana watu wengi wamejiua, wengine kupoteza direction ya maisha kabisa kutokana na haya mambo. Naomba nitoe rai tu kama kijana ninayependa kuona tunakuwa na haswa wa kijinsia kwenye jamii na kupinga ukatili hasa kwa wanawake na watoto. Ifike mahala sisi kama vioo kwenye jamii tutumie umaarufu wetu kwenye kuelimisha mambo haya yasitokee, na tusiwe mstari wa mbele kufanya sie ndiye chachu ya kufanyiana ukatili. Nimeliona hili la dada yangu Wema Sepetu linaloendelea kwenye mtandao, na niseme tu kwa niaba ya shirika letu la Sawa Tanzania tunakemea vikali zaidi ukatili, hasa ukatili wa mtandaoni, online building. Ni jambo kubwa kaka yangu Aristote amefanya kuomba radhi, ila iwe funzo kwa watu wengine wote. Tunaweza kuona ni jambo la kawaida, kumbe tunasababisha mambo makubwa kwenye maisha ya mtu mwingine, victim. Hashtag stop online building. Huo ndio ujumbe wa Shetta ambao ameuandika kufuatia tukio ambalo amelifanya Aristote. Sasa wewe kwa upande wako, hebu acha maoni yako tuone ni kitu gani ambacho wewe hujafurahishwa nacho. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.